Majukumu kuwa mengi ndio maana akani shift kidogo, lakini paka ni mnyama mzuri sana.
Reason, bwana, sababu ya kufuga paka ilikuwa
Ah, si nile tu like ni pet, like ni pet wako tu unampendaga tu yani kama rafiki, unajua anakupoteza loneliness pia.
kama rafiki hivi. Okay.
Jamaa bachelor boy bana.
Bwana, watu wengi sana ama asilimia kubwa, a big percentage ya washikaji bwana wanafuga paka bwana kama pet hivi, kama rafiki hivi, na kuna wale ambao wanafuga paka ili ku make sure pale nyumbani basi kama kutakuwa kuna panya awe ana nini atadili na wale panya na kuwafukuza ise.
Yep. Kabisa.
Bwana, ushafikiria bwana kufuga paka hivi kwa vitu ama kwa kitu tofauti mbali na viwili ambavyo tumetaja?
Kuna tofauti kweli, sababu manake ukishamfuga paka either kama ni huku kwetu Swahilini unajua unamfuga sababu ya panya, kama si panya basi ni rafiki tu ile, ni ukitashatoka nini unakashikashika nini nini nini, yani kana hiyo tu kana kupatia comfort, alafu unaachana nako.
Unajua kuna watu wanafuga bwana paka bwana wanawatrain kwa kufanya delivery kitaani.
Ah, paka yuko na akili ya kufanya delivery.
Bwana, kuna washikaji bwana wanafuga paka bwana, paka wanawatrain wafanye delivery. Maafisa bwana katika gereza fulani kule nchini Costa Rica bwana wamemkamata paka ise bwana akijaribu kusafisha vifurushi bwana vya dawa zilizowekwa kwenye mwili wake hadi gerezani. Jamaa wametreni paka ise.
What?
Bwana, paka ametreniwa na amepigwa bonge la treni. Bwana anasafirisha bwana ngada bwana mpaka gerezani yani.
Hilo ni jeni hilo. Lakini paka, mimi nadhani akili ya paka ni ndogo. Mbwa ningeelewa, lakini paka.
Bwana paka ametreniwa bwana ana supply. Bwana ngada gerezani mzee.
That's strange. Yo. Sikutegemea kwa sababu unavyojua mimi paka akili yake. Okay, unaweza mtrain hapa na pale, lakini paka yuweza toka maskani, atoke mtaani, aende paka prison huko, aende apeleke nini, apeleke staff.
Unajua mnyama ukiamua bwana kumtune na mtune unavyomtaka tu. Bwana, kulingana na taarifa bwana ya Wizara ya Sheria nchini bwana Costa Rica, walinzi walimuona paka huyo anashukiwa bwana kuwa akitaka nini bwana kuwa katika eneo la gereza kabla ya kumkamata, na baada ya kumkamata bwana wakafungua mzigo aliokuwa nao. Paka huyo alipatikana akiwa na vifurushi bwana vyenye bwana grams 500 ama 235 bwana bangi, alafu bwana heroin grams 67
Wa? We, na hiyo paka alikuwa strong ujue. Unajua karibia hiyo ni okay, karibia kilo sababu 250 ukiongeza na 90 pale amna 3 something.
kg bwana 235 grams ama 235.67 grams za bangi na 67.76 grams za heroin.
We na cocaine. Yopeleka wanawake wako nini, wako maskani ndani.
Maskani.
Da.
Wakati unafuga paka kama peta, unafuga paka bwana ili kukufukuzia panya pale nyumbani.
Pet.
Wana wanafuga paka wanamtrene bwana afanye delivery, apeleke ngada gerezani, apeleke bwana drugs, madawa ya kulevya gerezani.
Da. Paka ndani. Lakini si hivyo peke yake. Ushaona huku kwetu ile paka bona lia saa usiku.
Sasa bwana, ukiona sahihi, ukiona paka amekuja kuja kwako nyumbani, ukiona paka anapenda sana bwana kuja kwako nyumbani, mchunguze. Anaweza kuwa analeta salamu kwa wife huyo. Unapata kapake bwana, kila jioni lazima kapige bonge la visit. Bwana, asubuhi paka lazima afike, jioni paka anaweza kuwa ametreniwa huyo. Bwana, ukienda ukimgusa mkono wa kushoto mwambie jioni tunaonana.
Oh! Ni messenger.
Ukienda ukimgusa bwana mkono wa kulia mwambie tume cancel date.
Sasa da.
So sasa hivi ukiona pake bwana anapiga piga ziara kwako nyumbani, unafaa mchunguze.
Ujipange, ujue itakuwa iko mission.
Huenda ametreniwa bwana, anakuja meeting, ana deliver message. Ametreniwa bwana, ukifika ukipita mbele yake mwambie basi bwana mchize na anasema plani muonane.
Kwamba oe fanya hivi na hivi na hivi.
Ukipita nyuma mwambie da busy ex.
Leo hakuna leo. Lakini I didn't say that. Ndio ninavyojua mimi paka ni mnyama ambaye
Bwana, wana wanatafuta njia ise ku make sure kwamba bwana biashara zao zinasonga, biashara ambazo ni haramu by the way. Bwana selling drugs bwana it's illegal. So bwana wanatafuta njia ni jinsi gani mzigo utafika kwa wateja, kwa sababu njia za kawaida ni kambe zimekataa zile.
Kabisa it's like easy. Hii ni maisha sijui tuelekea wapi, yani paka mtu kupeleka ngani.
Kwa hivyo kuna paka huyo apenda kuja hapo ofisi, nitabidi bwana niongee na security.
Mwambie huo kwani antumwa.
Kuna paka anapenda sana kuvisit bwana, itabidi niongee na security.
Na kuna theory by the way, watu wanasema kwamba paka wanahusishwa sana na nini, na mambo ya majini, uchawi uchawi. I don't know how real it is, lakini kama huko kwetu kuna paka fulani kishafika asubuhi pale kwa madhangu, wewe utasikia ana design fulani, yani paka
Mlio wa paka tu kawaida yake.
Azi ule hapana.
Sikawaida.
Analia kama mtoto mchanga.
Kawaida akiwa lazima alie.
Ai, zi bana.